Ambaye atapita, mimi nikuje niishi hapa Malava, hapa Malava, nikuje nifanye kampeni hapa. Mungependa nikuje nisikuje? Bas mimi nikikuja sasa, unajua mimi kwanza wewe Faruk, wewe mkwasi huyu, unajua Faruk huyu bibi yake ametoka area hii yetu ya Malava hii hapa. Omulozi wewe omukabarasi. Somanyile? Lakini sali mukhwasi wewe ni. Sasa wewe mukhwasi, ule bibi yako tunajua mimi ndio nilikufanyia mpango. Network yake ilikuwa kidogo chini kidogo, nikamfanyia mpango. Nikasema huyu kijana sio mbaya, wako na ng'ombe nyingi huko kwao. Na hiyo sasa, hiyo vile umekuja namna hii hapa, sisi tunataka ukae na huyo bibi kabisa, usijaribu kuongeza mwingine. Ukiongeza mwingine mimi nakuja nafukuza yeye. Kae tu na huyo mkabarasi. Ukikuwa na bibi mkabarasi mmoja, bibi mkabarasi mmoja ako na ni kama wanawake watano. Usijaribu kuongeza bibi mwingine hapo. Siko namna hiyo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? William tano bila break, sema tano bila break. Sema 10 bila break. Sema 10 bila break. Akimaliza tano haweki break, anaenda mpaka 10. 10 bila break, siko namna hiyo. Alafu ndio usonge mbele, siko namna hiyo. Nione wale wa kusema William 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break. Mungu awabariki sana.
Huyu Didmus Barasa, eh? Huyu ndio ati gavana ya wapi? Wapi makofi ya Didmus Barasa? Ametuletea shilingi 100,000. Sasa kuna kikundi kingine, kikundi ya MCS, alafu chiefs wetu wa sehemu hii wakuje. Na mimi nataka nipongeze MCS wetu wote kwa sababu ya heshima ambayo wameshikilia baada ya mjumbe wenu kuwaka. Na mimi ningetaka niite Ndakwa aje hapa aite MCS wote waseme jambo moja wakitoa mchango wao. Na mimi nataka tuwapigie makofi wao wote. Wapi nduru ya MCS wetu wa area hii? Hebu weka music kidogo. Haya, hiyo ni sawa si sawa? Huyu MCA anaitwa Ndakwa. Ndakwa mnamjua? Wapi nduru ya Mheshimiwa Ndakwa kutoka hapa?
Asante sana. Cheboso hoye! Malava hoye! Asanteni sana. Kabla sijaita waheshimiwa, vile mmesikia, mimi naitwa Mheshimiwa Ndakwa David, MCA West Kabras. Lila lio Brasi bananga bar Obama. Mimi ndio leader of minority Kakamega County Assembly. Maneno mbili alafu niite wenzangu. Kwanza, mumeona wajumbe wa vyama zingine wako hapa. Wako hapa kwa serikali ya William Samoei Ruto ambayo ni Kenya Kwanza. Hao wengine ni Waazimio Coalition. Hiyo ni kuonyesha kwamba the best the president has done for this country na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kutengeneza serikali ya broad based ya kuleta unity Kenya mzima. We must commend the president. Number two, Mheshimiwa Faruku ni jirani, Mheshimiwa Faruku ni mkhwasi, Mheshimiwa Faruku ni rafiki. Tangu Mheshimiwa Malulu aage, Mheshimiwa Faruku ametushika mkono, anakuja hapa kila wakati, hatukai kama abana na mlehwa. Hiyo ni kumaanisha kwamba anajali watu wa Malava na tunatakana tusonge na yeye na tukiendelea mpaka mwisho. Kubera lala. Mnafurahia Faruku kuja kutupatia maendeleo kila wakati. Basi karibu sana Your Excellency, karibu sana Your Excellency Governor Kakamega, Mheshimiwa Fernandes Barasa. Nduru kwa gavana.
Karibu sana Your Excellency. Basi Malava hoye! Malava hoye! Tuko pamoja. Basi kabla sijaita MCS, nataka munisikilize kwa dakika moja, point yangu ya mwisho. Mheshimiwa Malulu Injendi aliaga na sio safari ataenda arudi. Sisi watu wa Malava lazima tukae chini, tunong'onezane na tupate mjumbe. Na kupata mjumbe sio sarakasi. Ndio maana mimi naomba nikisema ya kwamba wakati ukifika, mimi nimefanya kazi West Kabras kama MCA, ninaomba watu wa Malava wanipatie promotion. Na ninasema kwa sababu moja mbili. Kwanza, miradi ya Mheshimiwa Malulu aliwachia katikati, kama atamaliza tamu yake, mahali stima ilifika nitakwamua, mahali barabara zilifika nitakwamua, mahali masomo ilifika nitakwamua. Niko na uwezo, niko na tajriba, niko na maono, I've been tested na naweza fanya kazi mzuri. Kwa hivyo mimi nikimalizia nikisema, wakati ukifika, watu wa Malava muangalie mtu mwenye ana experience, mwenye mmekaa na yeye, mwenye mmejua anatoa nyinyi wapi, mmefika wapi na atawafikisha wapi. Nembo ndu moyo kwako na kuriana wakenya. Unauliza nyanga. Sasa kwa nafasi hii sina maneno mingi, nitatembea na nyinyi. Kura ni demokrasia na kura ni mapenzi. Hatutaki tupikane, hatutaki vita, tunataka kura ya amani. Na mimi niko kwa chama cha UDA. Unauliza nyanga. Kwa wale wenzangu wako kwa chama cha UDA, ninaomba wakati ukifika, nikiwabwaka chini, mkubali na muniunge mkono mpaka mwisho. Nenda balindanga. Sawa. Basi nitaanza na MCA, nitaanza na Mheshimiwa Daphne Masinza. Mimi mwenyewe niko na shilingi 30,000 kwa siku hii ya harambee ya leo. Asanteni sana. Mheshimiwa Daphne Masinza.
Wageni wetu heshima, watu wa South Kabras, Mirembe. Mirembe chava cheni. Asante sana. Mimi nataka kuwarudishia shukurani watu wetu wa Malava. Hii ni umoja ambayo tunataka. Wakati tunasema ni siasa, tusifanye siasa ya ubabe. Bandu be Malava tulipoteza mbunge wetu, na wakati tumepoteza mbunge tunaona rali zikifanyika za kuonyesha ubabe. Na sisi kama watu wa Malava tunataka siasa ya maendeleo. Siasa ya maendeleo si ni kama hii. Mkiona tumeletewa waheshimiwa kutoka kaunti zingine, si mnafurahia? Sasa mimi nataka kusema hivi, wanatembea na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Daphne Masinza, natoka East Kabras, nominated MCA kwa chama ya UDA, nasindikiza wamama na shilingi 10,000.
Geoffrey Sikolia.
Watu wa Cheboza hoye! Wamama hoye! Leo ni siku ya furaha. Last month tumekuwa Kimang'eti wakichangia makanisa. Mimi nataka kurudishia Safaruku asante, walinichangia pesa mingi sana, na mimi nimekuja kusimama na mwenzangu mheshimiwa wako. Watu wa West wa South Kabras mnanikaribisha. Sisi tunasema asante sana Safaruku, vile unatuunganisha, anatuleta pamoja kwa maendeleo. Hao wananchi walituchagua kwa sababu ya kuleta maendeleo, na sisi mahali kuna maendeleo tusonge karibu ama tusonge mbali. Ndio sababu tunasema asante kwa ile muungano mwenye tunatembea pamoja na Safaruku. Na mimi nataka kusema watu wa South Kabras tuweze kusimama na ile rafiki. Safaruku ni rafiki yetu, ni jirani yetu, na mnaona yenye anatufanyia sisi kama watu wa Malava.
Chirano mleyo la mula kweli. Si lazima umndindale naye mkono. Hata mimi nataka kuungana na mwenzangu, nataka kusindikiza mgeni wa heshima na shilingi 10,000.
Mheshimiwa Kwoma kutoka Chekalini.
Chewoso hoye! Malava hoye! Asante sana. Mimi naitwa Kwoma Titus. Mimi ni MCA kutoka Chekalini. Mimi ni mzaliwa wa hapa Malava, lakini kazi nafanya Chekalini. Nimekuja hapa ili tusaidiane. Pili, nimekuja hapa kwa shauri ya kwamba najua Mheshimiwa Malulu alienda. Tutakapochagua mheshimiwa mpya, tuhakikishe ya kwamba yule mheshimiwa tunachagua ile utamu iko ndani ya serikali. Wangekuwa ni viongozi wa upinzani wako hapa, hawangefanya yale tunafanya hapa leo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Msia Kefa kutoka East.
Okay, abandu beche boso South Kabras mulembe, bamama mulembe, basakhulu mulembe. Mheshimiwa Kefa wa East Kabras Ward, khandi banangangakho bari Mahindra tractor ya Sakhula. Kwanza asante sana Mheshimiwa wa South kuleta rafiki wetu Safaruk kuja kufanya mchango wa maendeleo. Hata mimi napongeza Safaruk. Kwa hivyo nitasema tarehe 29 mwezi wa 6 mkipenda karibu kwa mchango kama huu. Pia napongeza kamana wetu wa Kakamega kuja kuungana na sisi mkono. Makofi ya kamana. Sasa amefanya maneno mazuri. Kwa hivyo hata hivyo Safaruk amesema tumuongezee tena msichana wetu. Hata mimi ningali na nguvu pia, Safaruk aniongeze mmoja kutoka wapi? Huko. Ndio atutembelee kila wakati. Ninaunga mwenzangu na shilingi 10,000.
Mheshimiwa Drufena Asembo, Malava nominated.
South Kabras hoye! Wamama hai! Wamama hai! Vashere mirembe! Mirembe bandu ba South! CBOs hoye! Mimi nitasema tu jambo moja na nataka kuongea Kiluya. Mwadanzi yemera. Sukhuli ingo. Nenya khubola endi nana. Babola bari noli olora khuli shina. Mushesi bacheni mulayi. Bakalushe khandi. Safaruka akalushe. Alere bandi. Neyetse nende bayetsile nnobo. Niwaombe tu, mimi nasimama hapa kuongea mambo ya UDA. Si ndio? Serikali ni moja na serikali ni ya UDA. Si ndio? Mundu nasinjira ano nabola ari nasinjira mu serikali nakhatacha UDA tawe alakhukatanga, si ndio? Khusinjire mu serikali na serikali ni UDA, party leader ni President William Samoei Arap Ruto, si ndio? Ne khwitsire ano shila yesi umanyire ano khwikhale ano yakhulerekho shindu, si ndio? Khwalobora president khuli shina? Ne Safaruk khwalambora khuli shina? Mimi pia nasindikiza watu wangu wa South Kabras na shilingi 10,000. Nyasaye amulindeko.
Mheshimiwa Wanami Peter Shiruku Mugai.
Abandu ba South Kabras, mulembe, mulembe, mirembe cha serikali, mirembe cha gavana. Mimi naitwa Peter Wanami, MCA wa Shiruku Mugai. Nataka kuelezea katika serikali ya kaunti yetu ya Kakamega, Inayoendeshwa na His Excellency the Governor Fernandes Barasa. Niko ndani ya serikali hiyo kwa broad based. Nataka kutoa shukurani kwa sababu katika serikali hiyo ambayo niko ndani, gavana huyu amenifanyia miradi kwangu. Maji iko kule, barabara zinalimwa huko, hii city zinajengwa huko. Kwa hivyo nafurahia uongozi wake. Katika uongozi wa kitaifa, mimi niko katika chama cha UDA. Juzi tu, kwa sababu niko ndani ya serikali, niweza tarehe 28 mwezi wa 3 serikali hii ikiongoza na ndugu rafiki Farouk Kibet amenifanyia mchango wa kina mama wajane wanajisikia vizuri huko, kwa sababu niko ndani ya nini? Ya serikali. Nyinyi je, watu wetu wa Malava, watu wa South Kabras, mtungependa muwe kwa serikali ama nje ya serikali? Wacha nione katika ishara ya mkono wale ambao watajiunga na serikali hii, tuendelee kufanya kazi pamoja. Na tunavyosema ni kwamba mtu akisema hapa yuko ndani ya serikali aingia katika chama cha UDA, kwa sababu mimi niko ndani ya UDA, nilichagua na tikiti ya UDA na napata maendeleo hayo. Tutakuwa pamoja, tutakuwa pamoja. Asanteni sana na muendelee pia kuunga ndugu yangu huyo Wakokha, kwa sababu Wakokha si mnaona maendeleo enye mwana lako kano okhurula nobuba mushibala muno sikaliko khuranga lekhendole mikhono cha Wakokha. Haya, murio muno, mimi namuunga mkono na shilingi 10,000. Asante sana.
Haya, anayefuata Mheshimiwa Manda Shivanga, Manu wa Jacks Mandefu.
Bandu be Malava mirembe, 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 mirembe swa, mirembe te. Mimi ndio Kibishi, mimi ndio nani? Okhurulena Manda Shibanga. Mimi nina mambo machache sana. Langu la kwanza ni kutoa shukurani kwa rafiki yangu Faruk. Ametembea na sisi, na mwenye macho ambiwi nini, na mwenye masikio. Hii serikali yetu ambayo inaongozwa na rais wetu wa Kenya ambaye ni Ruto, wenye macho wanaona ambayo anafanya, na sisi tunasema watu ambao wako kwa upinzani wapatie Mheshimiwa Ruto nafasi afanye kazi yake, wampatie miaka 5 afanye kazi yake, na hao Wakenya wataamua kumwongeza miaka ingine 5 kwa sababu atakuwa amefanya kazi. Wale ambao watakuja hapa bado waleza Malava mno, hiyo ni haki yao kutembea hapa Malava, kwa sababu Malava pia iko Kenya. Una haki ya kutembea Malava kuomba kura ama kuombea yule unataka kura, lakini una haki ya kuja Malava na kuanza kutukana wa Malava. Huyo shetani ambaye anataka kutembea hapa Malava, akileta mambo ya utengamano, akileta siasa za porojo, siasa za kusema sijui jirani. Mimi nataka kuuliza watu wa Malava, ukipata shida nani anakuwa kwanza kufika nyumbani? Nani wa kwanza kukufikia? Tuna makosa kufikiwa na jirani yetu ambaye ni Faruk. Sisi tuko na majirani na lazima tupende majirani wetu. Sisi tunatembea kwa Rift Valley. Watu wetu hapa Malava wameolewa huko Rift Valley. Kuna watu wamama huko Rift Valley wameolewa hapa. Lazima tutembee pamoja. Mimi nataka kuambia watu wa DCP, nataka kuambia rafiki yangu natembea, uko na haki ya kuja hapa Malava, lakini una haki ya kuja kuongea kuhusu viongozi wengine Malava. Ukiwa unataka kutafuta kura Malava, hiyo ni demokrasia, lakini usije ukatutenganisha Malava. Kenya tunatembea pamoja. Abantu be Malava. Halo? Abantu be Malava. Bandu basinjira muna abantu 32. Yaani wamesimama watu 30 na ngapi? Lakini utatafuta mtu ngapi? Na wapiga kura ni kina nani? Matajiri hao watu ni kina nani? Sijui wenyewe mnajua. Mnawaambia namna gani? Wakae ndani ya serikali. Na sisi tuko ndani ya serikali, ndani, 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 ndani. Na tunasema hivyo kwa sababu tuko na sababu.
Sababu ya kwanza ni mambo kama haya. Hii serikali inatembea na vitendo. Imekuwa ikitembea pa Malava ikiempower wamama. Hivi karibuni tutaempower vijana. Hapa karibuni tutatafuta pia wazee. Hiyo ndio njia ya kwenda. Na mimi kama Kivishi, mimi kama nani? Kivishi, naombea Mungu serikali ya Kenya, serikali ya Ruto na rafiki yangu Faruk, ili tuendelee kutembea pamoja. Nolangwa, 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 nolangwa. Nisema Kivishi ita darusi yake 30,000 jasa balindi.
Haya, Mheshimiwa Kevin Mahero Butali Chegulo.
Haya, Chebose oye! Bashere Mirembe, Muyanzire, Mulolre Faruk, Mulolre Gavana, Mulolre Babunge, Mwayanza William Ruto, Khulasandra William Ruto endelee khole kazi Kenya. Khandi khwelesia William Ruto 10 bila bre. Mera kanje bari Kevin Maero, MCA Hospitali Chegulo Ward. Mbetsanga wa makhuba membi chiti sana. Likhuba lyokhuranga bashere ba South Kabras erumirwe. Manirumirwe bulayi sana nende omushere wenyu omwayanza wa President Ruto emwelesie kazi bari Dr. Beatrice Inyangala. Mwamanya urumirana neti 100,000 tyomuchango. Asante. Lya khabili chila siesi nyola nyolakho erere omuchango kweti 10,000. Nikhumalira mwala kazi ya President Ruto alakholera Malava muno. Chiwe miradi cha mheshimiwa yansia. Na bakabras nende bandu be Malava khuyamane. Mheshimiwa Malulu, Soita Shitanda, Angatia na Ambwa batsia safari balakalukha. Sibalakaluka ta khwakhabanyole sikali kario. Khulatsanga ekura yobubunge muno. Nimuyanza ese nakhupira khushama sha UDA. Nimwenya makhuba ke stima, makhuba ke lami yokhutsia mpaka esamitsi, omundu okhulakaya nende President Ruto buli isuku, mukhupire omundu ulabira khushama sha UDA. Mulakhupira UDA kura. Nemureba khenywe. Efwe khwakhetsano nende Faruk balamuchangira sendi. Na bandu betsanza nibasinjira mumalava nibanza khuwatsa khumituka nimabopile tsikhofi wina okhuloka efwe. Makhuba kena kalendelea kweli. Nibetsa Jumamosi bila sende khulaba khuma. Asanteni sana na mbarikiwe.
Asante sana Kevo, tuwapigie MCS wote makofi kwa pamoja. Sasa tupokee salamu za Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Watu ya Malava oye! Mnazipokea? Mheshimiwa Musalia Mudavadi ako nje za ng'ambo, lakini anafanya kazi hapa leo Malava. Mudavadi anatosha toshi, aende mbele. Na wacha niwaambie, sisi tukimaliza, Mungu akipenda, mimi naomba usiku na mchana hata watu ya magharibi waweze kukalia hii kiti ya Kenya siku moja. Nyinyi mnasema namna gani? Jirani mzuri ni yule anaweza kukubariki na maneno mzuri ama tabia mbaya. Si mnaona hii watu wa tabia mbaya hata wamefika kule Tanzania, si mmewaona hawa? Wanaenda kuchokoza Mama Suluhu. Sisi hapa Malava tunaambia hawa nini? Hebu tuseme na sauti, wafanye nini? Mimi nataka niseme na niseme wasiwasi, msiogope. Baada ya William Ruto, sisi tunataka jamii ya Mulembe asimame mbele, sisi tusimame nyuma yake, na yeye awe rais wa nchi yetu ya Kenya. Nyinyi mnasema namna gani? Ndoto nzuri ni ile lazima uote kila siku mambo mazuri, sio? Nimeona hapa, na kwa heshima nataka kabla gavana, nataka niite wale na mimi na Wale wote wanaomba kura Malava waombe na njia ya amani na heshima, ili hao wananchi waamue kiongozi wao, sio? Sasa nitaita hao wote, hakuna mtu atakaa nyuma. Nataka wale wote wanaomba kiti Malava kabla ya hapo, wacha niite Emmanuel Wangwe, mjumbe na Baholo. Wapi music ya Emmanuel Wangwe?
Asante sana, asante sana DJ, ndugu yangu, rafiki yangu Sir Faruk, gavana wetu wa jimbo la Kakamega Mheshimiwa Fernandes Barasa, my colleagues in the National Assembly, MCAs wa hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Josephat, nasema mlembe ni masimesi wala siemala bageza mrembo Bwana Yesu asifiwe. Muli balamu musangayo kuwulira lunyala njebekho bakabura ticheva nenjeva echeva njeva nje enjeva njo njeva mboko muli balamu muliwo musangaye. Asante. Mimi kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba siku ya leo ni mzuri na bantu bemala bambona muchulire mwesi mwekhupilekho sama imuchulire nende abanuno khwicha khukaribisha wageni wanyika ino. Jipigie makofi tafadhali. Mheshimiwa Faruk, mpaka nikushukuru kwamba siku ya leo umetuleta sisi wote hapa tushirikiane kuchangia watu wetu kila ambacho tuko nacho. Naomba kwa heshima kwamba urafiki sio tu katika harusi. Urafiki ni wakati uko chini, wakati unatembea. Na ndugu yangu Faruk, nasema asante, tushikane mkono, tuhakikishe kwamba watu wetu wanajisikia nyumbani na wanajisikia katika serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ukija nyuma ni vigumu sana kujua utaanzia wapi utamalizia wapi. Lakini kuna jambo moja tu ningependa kusema Mheshimiwa Faruk, tukiwa na gavana wetu, sisi ambao tulijikuta pande ile ingine, pande ya Azimio, tulikuwa tunatafuta serikali, lakini Mwenyezi Mungu ni wa ajabu. Tuligonga mlango ikakataa kufunguliwa, tukagonga dirisha imefunguliwa. Yule ambaye alikuwa ndani kama anafikiria nyumba bado ni yake, sisi tukakaa sitting room. Ile nataka kuomba ni kwamba hii safari ambayo tuko katika sitting room, tunataka tuone maendeleo ikiteremka huku kwetu, na sisi tushikane na Mheshimiwa Ruto tuhakikishe kwamba bajeti ambayo inafuata tulete maendeleo, tukae tupatie watu wetu. Jambo la mwisho ambalo naomba niseme, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba yeye ni Mkenya, ametuunganisha sisi wote. Wakati tumeketi hapa, ukiangalia ndugu zetu kutoka Nyanza wako hapa, ndugu zetu kutoka Northeastern wako hapa. Huo ushirika ni umuhimu, na mimi nasema Mheshimiwa Rais, ni vizuri tushirikiane, tutembee katika hiyo barabara. Na mimi kama mjumbe wa Navakholo, nikiwa jirani yenu, jirani ya Malava, naomba tutembee pamoja, haswa huu wakati unakuja hapa mbele ambapo mnajua Mwenyezi Mungu alichukua ndugu yangu, lakini hiyo ni barabara ya sisi wote. Sisi ambao tuko hai, mimi nikiwa jirani yenu, tushikane kwa amani. Wale vijana ambao watakuja kuomba kura baada ya mimi waombe kwa heshima, na sisi ambao tuko kwenye hiyo nafasi tukiwa majirani, tutaweza kutembea tu na yule ambaye mtu wa Malava ametupatia. Mwisho kabisa, nataka kumuomba ndugu yangu, tumesoma ripoti ya DCI, tumesoma yale ambayo yanaendelea. Kama ni ukweli na hata itakuwa hivyo, mimi naomba huyo ndugu yangu ambaye tuko naye katika bunge, kama ameleta drama, tuhakikishiwe drama inakuwa confirmed katika mahakama. Let him be prosecuted iwapo DCI ataridhika kwamba kuna drama, kwa sababu wewe ukiwa kiongozi, si vizuri nikuja hapa nitoe nguo nikisema mimi ni kiongozi. Nikiona mtu wa Malava ama national leader, mimi nilipitisha mswada wa sukari, sikupitisha peke yangu, hawa ndugu zangu, dada zangu ndio walinisaidia. Sasa kama wewe utafanya drama, wananchi mtaona kama bunge sisi kazi yetu ni kufanya drama, badala ya kufanyia nyinyi ile ambayo imewaleta katika bunge hilo. Kwa hivyo kama alifanya mchezo ashtakiwe, na yule ambaye anamuunga mkono tumwambie tunakuelewa. Alikuwa DO hapa Navakholo. Mnajua Malava Forest na Navakholo Forest zilikuwa sawa. Nyinyi watu wa Malava mkashika forest yenu, yeye akiwa DO kwetu akasafisha forest ikakwisha. Tutamwambia enda pole pole, because we know you, we know what you stand for, we'll talk about it wewe ukikuja kuomba kura wakati huo. Asanteni watu wa Malava, mimi naombea tutembee pamoja kugenda lata. Muri kukaribisha wangu na kejo kugenda ho muno nasa nakenda banju. Ese bana Emmanuel wangu mwana wa Namulanda mujumbe wesohe ena Navakholo yosi. Mucho muno Nyasaye abalindeko. Mtaniomba ni mtaruhusu nitoe mchango wangu. Haya.
Omunyala ametoa shilingi 100,000. Huyu Wangwe anatosha atoshi? Si huyu mtu anakaa kama mtu ya kuwa ofisi ya waziri? Si mnaombee Mungu? Wacha Malava, mnapenda huyu mjamaa? Hebu tuweke mkono yake juu namna hii nione. Asante Emmanuel. Tuko na rafiki yetu mmoja anaitwa Maikuva Shitanda, 10,000. Makofi kwake. Sasa nitaita hawa wale wajazungumza, wale watafutaji kura, wale wanaomba kura wananchi ya Malava waje hapa. Nianze na Shimaka, makofi kwake.
Ndani ya nyumba Julia.
Na watu ya music, coordinate music vizuri. Haya, very good. Haya, sikilizia.
Wakabarasi mirembe, wamama mirembe, bashere mirembe, mirembe cha Nyasaye, bacheni befu mirembe. Hey, makhuba nikanga esye nise Leonard Shimaka omwana wenye khurula Sauti nembera ano khumakhuba kataru lyokhuranga nataka kushukuru Safaruk lokhwabere Kimang'eti khwamukulishe lira bari Faruku Kibeti akhonya oleyamananga Faruku Kibeti baleyama bari khumutirishe khandi atsirire khubakhonya nibanga Faruku Kibeti akhonya ita kwa sababu anasaidia sisi, na kwa sababu anasaidia sisi lazima tusimame kwa serikali, si ndio? Esie ndenyanga khusabe kura yobubunge hawayatangaza, lakini ndenya khusaba, lakini bashere barebekho rebekho ita mana tso omwana tsomusiani neonyole omukoko mutsie munzu ita khonyole omwana omulayi musiani kama esie okona lala nokhabili Onyolete omukoko muneiri urulile Mombasa wakhabano ita shimulekase khangolobe khandi asubuhi ita angolobe khandi asubuhi ita sasa no angolobe Ruto wakhupa etamu yokhuranga ita bari khumwimana yakhabili khwimana Ruto yakhabili baleyamana bari khusinyileni Ruto etamu yakhabili ale Ruto tamu ya pili. Kama unakubaliana na mimi tuinue mkono juu. Kama unakubali Ruto aende tamu ya pili, inua mkono juu. Na tuseme mambo haya. Ulemananga. Ndenya khubora makhuwa kano Safaruku upeleke ripoti State House kwamba watu wa South Kabras wamekubali William Ruto ataenda tamu ya pili. Si ni kweli? Haya, tuapishane. Tuseme mimi sinaona Faruku anakudanganya. Mimi na hapa kwamba nitasimama na serikali ya William Ruto pili.
Mungu nisaidie. Mwikupira kwa makofi. Lya khabili mumare khubirana khumuchango ita. Enderano etshilingi 70,000 kusimama na mama. Mwisho kabisa, mimi nimesimama kwa chama ya UDA. Tunaelewana? Chama ya UDA. Lakini hata mwezi bashere ndolera abandu barere eshama barichirwe. Ai, zili tsisuku zokhumalirikha. Nenyandeshera wena, lakini mbere khono mucheni wanje urulire Bukamba, pia ni mheshimiwa amekuja kusindikisha mimi. Mtamruhusu asalimie? Mtamruhusu asalimie?
Asante sana wageni wa heshima, asante. Mimi kwa majina naitwa Makao, natoka Kitui Mwingi North. Nilikuwa nimekuja kazi hapa Kakamega, huyu ndugu yangu akaniambia kuna hafla ya wamama hapa, na kwa sababu nimezaliwa na mwanamke, nikamwambia lazima nihudhurie nikusindikize. Wamama, hamjambo? Hamjambo tena. Na pia nimesikia kuna kiti, najua marehemu alituacha, Mungu amweke mahali pema. Labda pia mimi naweza kuomba hii kutoka Ukambani kuja niombe hii kiti. Otherwise, asante sana Mheshimiwa Faruk kwa kunikubalia pia nisalimie watu. Mimi mahali natoka, sisi si wajinga. Na nikisema Mwingi North na mmeelewa mahali natoka. Mshasikia? Wamama wanaelewa vizuri sana. Wamama wanaelewa kama kuna mwanaume anatoka kwa nyumba, huyo ndio baba yako. Ama kuna baba mwingine, yule ako kwa nyumba ndio baba yako. Na mimba haiwezi kuingia mara mbili. Ikishaingia ishaingia, wewe unajaribu kuweka yako ingie wapi? Ni hivyo si hivyo? Kwa hivyo kwa mafupi, mnamuona huyu rafiki yangu tunafanya naye kazi Mombasa, nimekuja nimsindikize na msindikiza kwa 20,000. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Huyu Shimaka anatosha toshi. Shimaka aendelee, aombe kura Malava. Mimi napenda kwa sababu ako na lugha mzuri ya mwananchi. Hebu tumpigie makofi yeye. Asante sana. Sasa wa pili ni Jacob Manyasi. Wapi nduru ya Jacob Manyasi? Hebu tumshangilie huyu mungwana.
Abakabrasi mulembe, mulembe, abandu beche boso mulembe, khubere balamu bulano buri khubere nobuyanzi sikali kario. Kwanza kabisa ningependa tumshukuru Bwana Faruk Kibet na wageni wetu wote kwa kuja hapa leo bachanjire bashere senti kario. Shikhwamanya khuri noyele musakhulu 200 wamushere 200 chamama nicho situkha ingo sikali kario. Bwana Faruk, asante kulenga kusaidia wamama wetu. Esie nisie Manyasi Jacob tawe Joab Manyasi shimoyamanya mwayamanya bila bwene. Mimi ndio nilibeba bendera ya NASA 2017, nikabeba ya Azimio 2020. Shikali kario. Mimi niko kwa chama ya baba mwachikorwa shimwashimanya. Mliona vile baba aliona vitu zinaenda hivi, si alienda na mambo ikatulia. Bas kijana, mtoto wa nyoka ni nyoka shikario. Emalava orumaka titsanga Manyasi ndio dawa shikalikario mwiame. Lakini tunajua wale wanapiga kura ni nyinyi. Shumulinywe, shumulinywe. Wakati itakuja kulachenda kala nemusabe kura ulo namanya kijana mpole neshumulamberesya khutsie khumalile kazi ya Malulu mbele khose nelikhuwa lilala. Faruk, kuna neno moja tu. Baba aliingia serikali akafanya broad based government. Shikalikario.
Lakini huku South Kabras joto ya broad based government hajaingia. Hii ndio kwanza. Sikalikario. Sikalikario. Sitima haijafika. Eh? Sitima kunayo kweli? Haya, gavana yuko hapa, dispensary zetu hazifanyi kazi na malesi. Bakulano kubera khwitsa khole mchango sikakario. Bacheni bevu nibakhatsya, mimi nitatembea na nyinyi kama kawaida kuwaomba kura. Sikakario. Mlembe bosi, khenokhatsa milembe. Murio esendendano 50,000 khukhonya bamama befu.
Basi huyu Manyasi anatosha, eh? Si ameongea sawa? Asante sana. Atakayefuata anaitwa Ryan Malulu. Anaitwa Ryan Malulu.
Mheshimiwa Faruk, gavana wa Kakamega, viongozi wote wa bunge wakiwa hapa kuja kutembelea Malava. Watu wa Malava mlembe, mlembe handi, wamama hai, vijana ria. Basi, kwa majina naitwa Ryan Njendi wa Malulu. Ningependa kusema hivi, watu wa Malava, watu wa Malava, asante sana, asante sana. 2013, 2017, 2022 mlipigia mzee kura, mheshimiwa wenu mliyempenda kabisa. Hata kwa ugonjwa wake, akiwa mgonjwa mlimpenda, na kwa kifo yake mlimpenda zaidi. Mlifanya matanga ya mheshimiwa wenu kuwa matanga kubwa ya ajabu. Mheshimiwa Faruk, rudishia rais na viongozi wote wa bunge vile mlisimama na mzee mkamsaidia mpaka siku yake ya mwisho. Watu wa Malava, hapa mnaona hakuna kiongozi, tuko wengi kubere banyishi manu vandu bena vosi nisie mutua lola kweli mimi ndio kitinda mimba bashere bebulanga bashere nori no mwana mtiti ubere na abana kama barano, uko na first born, second born, third born na last born. Kwa watoto ukitaka kwenda kwa duka unatupanga nani mwisho? Mdogo unatuma sana kwa duka mara kama 20. Ni mimi nitafanya hiyo kazi bila kuchoka. Mheshimiwa alikuwa mpanga mambo mingi, na Mheshimiwa Faruk napenda kukusumbua kidogo. Kuna shule inaitwa Chevoso Secondary hapa. Hii shule mheshimiwa alianzisha kutoka chini mpaka sasa iko form 4. Na nikwambie mheshimiwa, hii shule cha kushangaza mwalimu wa serikali ni principal pekee. Na kuomba Bwana Faruk na governor muangalie maneno hayo, kama niziongeza walimu wa serikali pale, ile maono ya mheshimiwa iendelee. Na nawaambia watu wa Malava, kwa Biblia kuna mtu anaitwa David, alikuwa kiongozi mkubwa wa Biblia, alifanya kazi kubwa. Ikafika wakati akataka kujenga kanisa. Mungu akamwambia Daudi, umeongoza watu wangu vizuri, umepigana vita, umemaliza vita. Hii safari ya kujenga kanisa, kijana wako atakuja kumaliza, ambaye anaitwa Solomon. Watu wa Malava, Solomon wenu wako hapa. Mnamdola kweli? Solomon ngoyu abashere nenda bandu be Malava kubere no mwima fulani omheshimiwa ali wabanasia omwima kulya ulanyela ni isie lambura kweli. Acha nisimamie hapo. Napenda kusema tu asante kwa nafasi hii. Nitasindikiza wamama na shilingi 20,000. Asanteni sana.
Huyu kijana anatosha, atoshi? Aendelee. Ametoa 20,000. Haya, ngoja. Sasa niite, ngoja. Ngoja. Hiyo nyimbo ni sawa. Wacha tuite, anaitwa Nelson Taliti. Kama hapo Lakini hayuko, tumuite Leonard Kasaya ameleta 10,000. Makofi kwake. Imepelekwa kwa simu hapo. Wacha tumuite Enoch Andanje.
Yes. Abantu be Malava mulembe. Mulembe muno. Malava oye. Malava oye. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Esye nenyanga okhupira asante inkali serikali ya Kenya, serikali ya Kenya Kwanza okhubura Mheshimiwa Farouk, kwa sababu serikali hii imetusaidia sana sana. Tumeona maendeleo mengi. Mheshimiwa Farouk alikuwa Samisi, alikuwa Kimang'eti, leo hako hapa na najua atazunguka, atazunguka. Tunapata maendeleo haya kwa sababu ya serikali nzuri ambayo tuko nayo. Tutasupport serikali. Mnaona serikali, asante. Tutasupport serikali. Tutabaki katika serikali. Asante, asante sana. Likhuwa lya khabili, eshe nasinjira chisala she Malava by election ya 2025. By election ya 2025 nasingira na nasingira khu shama sha UDA. Msunga muri shina? Eshama sha UDA. Nataka munipikie kura, munipikie kura, na mkinipikia kura mimi nikifika huko nitawahudumia kwa uadilifu na kwa usawa. Asanteni sana bandu be Malava, tuungane pamoja, tutembee pamoja, tulete mwangaza wapi? Malava. Asanteni. Mimi niko na mchango wangu wa shilingi 20,000. Asante sana.
Huyu muungwana anaitwa Enoch Andanje, anatosha toshi. Aendelee. Wa mwisho anaitwa Kangwana.
Haya, haya, abantu banje b'Malava mirembe, abamama mirembe, wanasibio mirembe, vijana hoye! Ningependa kuchukua hii nafasi, Mheshimiwa Farouk, kuweza kukushukuru kwa dhati sana. Ningependa kushukuru sana Your Excellency Governor wa Kakamega na wabunge wote ambao wamefika kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya sherehe ya leo. Abandu banje ndenyanga khubele litangazo lilala, ndenyanga mumbulirishe kulitangazo lyanje. Elitangazo lyanje libere bari Malava ibere nende omulina mulala, nomulina mwene ameunganisha Malava na si mwingine ni Mheshimiwa Farouk Kibet. Wanaokubali pepa bendera. Abandu banje ndenyanga khumubolera Kangwana ninaja ndetsanga ibweni wenyu ndasabanga isala sha Malava. Ninajua ya kwamba hata kwa China Kangwana atatembea na wamama, Kangwana atatembea na vijana katika hii CBO. Mheshimiwa Farouk, tunasema asante kuchangia wamama na vyama vyao. Sikalia maendeleo, peperusha bendera, tumshukuru Kangwana atatembea na watu wa Malava. Esa abantu banje be Malava, kama hatutachukua afya ya bantu be Malava khura ibweni, ibele nenda hachashina obe nenda abandu manene abalwale. Juzi tumekuwa katika kanisa la Friends na matibabu ya bure imetolewa, na Mheshimiwa Farouk tumefanya registration ya SHA. Abandu banje simlemanga SHA, situko Kangwana anajua shida zenu kwamba hubene nende Mundoli. A whole sublocation hawana shule. Ni nani anajua hiyo shida? Si ni Kangwana? Khulala Mundoli sukulu. Abandu banje, Mheshimiwa Faruku, ningependa kusema safari ya mamba hapakosi mburukenge. Hata abantu balakoyananga barubanga emisafara chino. Efo mutu baro mulaza kweli. Simuli mu serikali, simuli mu UDA. Kangwana UDA. Kangwana UDA. Kangwana UDA. Abantu banje ndenyanga khumwakhana shindu shanje 100,100 Nyasaye amulinde.
Huyo Kangwana anatosha toshi, aendelee, ako sawa. Asante sana. Haya, haya, haya. Sasa wacha niite ya mwisho. Unajua lazima tuwe na uhuru ya kusikiza maneno, sio? Nimesikia kuna candidate mwingine pia anaitwa Liguru, sijui anaitwa Liguru nani, lakini wacha acha aseme.
Abandu bemalava abashere abandu bandi bosi bokhulyano mulembe bosi mulembe khandi asante sana. Ise nyanzile khuba ninanywe esye nasinjila shisala she Malava shobunge. Abandu basinjila mumalava nabandu mwababore nabandu 32, lakini ise nendi imberi ino nasalanga endi khutushe bandu hata 200 khesye babira makari sikila ese nomunenjere endi nana nise uli muli omwana mutiti nenise uli mukhanyeni khatiti khalachenderanga muli bandu shina mubandi bandu balya. Kho ise nabasalanga abandu bemalava mumberesye shifumbi shino. Nesunguka endi nana bara mulandolanga esye mimi ni sauti ya mwananchi yule mnyonge. Honorable Faruki, bandu bali muno bano bali barina nabetsile kholachanjiranga ofwama noyanza watasakho hata tsimilioni tsibili tsitaru weresya bana binji bandu bano bosi mukorokoro kulurate sikari batsia nasho munzu sibuli bulayi. Esye nababoleranga endi wendi ano nibere muupinzani sinenyanga khukatana tawe neisye nendi Malava muno kama mpinzani musiro nasalanga endi khwambane khube shindu shilala nenisola lera shindu shimala pambana mukhola shindu shina nomulya sinalaka makhuwa manyinji tawe nanakhosa shindu kidogo khulondekhana namani kanje alafu isye khole shindu shina enzie. Asante khumberesya nafasi.
Watu wa Malava oye! Ati huyu anasema ako upinzani, mnapenda maneno yake kweli? Ndio. Watu wa Malava mko serikali ama upinzani? Sasa wewe kuja, anaitwa nani? Anaitwa Liguru. Sasa huyu Liguru jameni, kama wewe unaomba tupeane kitu kidogo, wewe pea hii raia kitu wakule leo, si ndio? Pia upinzani tuone kama atawapatia. Haya, tukimaliza mkutano usiwache wa mama. Asante. Sasa wa mwisho Sablon Mkosi 5000. Asante. Tuko na huyu anatoka Hope 5000. Sasa wa mwisho ndio niite mwenyewe aje. Tuko na Sigino, mama wetu aje hapa aseme jambo moja. Hebu wekee music. Asante.
Asante, asante. Bandu banje Jasikia bandu banje be Malava mlembe. Asante. Uno ni Mama Sikino. Yaani Sikino ikisimama network imeshika. Mheshimiwa Farouk, my brother, Your Excellency the Governor, Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa MCS na
Tumefurahi sana siku ya leo. Huya bandu bekebosa muyanzire, abashere bekebosa muyanzire. Mheshimiwa Faruk na gavana wetu, mimi nataka kusema kitu moja, na hii iende juu na juu zaidi. Hapa Malava, wakati Mheshimiwa Soita alikufa, yeye alikuwa mjumba wetu, aliwacha kwa serikali. Mheshimiwa Madulu Injendi amekufa, ametuacha kwa serikali. Nyinyi watu wa Malava, mnataka tutoke kwa serikali ama tubaki kwa serikali? Aliye signal ikikaa hapa ikisimama, tunataka mwelekeo yenye serikali inatupeleka, kwa sababu tunataka maendeleo, tunataka barabara. Mumeona Safaruk ametupea laboratory. Hiyo ni kitu mzuri. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Asante.
Summit amekuja Kimang'eti, ako hapa Kebos. Yote 9, 10 ni kwamba Mheshimiwa Faruk anatutafutia maendeleo, alafu mtu mwingine anakuja kusimama hapa akitangatanga ati anatuambia TCP. Kweli sisi tunaweza kwenda hiyo kitu kweli? Tubaki kwa serikali na Mheshimiwa Ruto, sisi tuko ndani ya serikali yako. Hapa ni maendeleo. Na wale watu ambao mmesimama wote, wote ambao mmesimama, I want to tell you, moshi mweupe ukisimama hapa, mjue wewe ndiye utaenda.
Asante. Asante.
Lakini kukuja hapa kutuambia ati maendeleo na hujatuambia kitu ya maana. Signal ikisimama, network imesimama. Na wewe Mheshimiwa Faruk, acha nikwambie kitu moja.
Asante.
Wewe nitakupea moshi nyeupe na tuendelee. Asanteni sana. God bless you. God bless Kenya.
Asante.
Asante.
Haya, mama Signal.
Niko na pesa yangu ya shilingi 50,000.
Huyu mama anatosha eh? Mama Mulai eh? Ati nyinyi jina yangu mpya mnaitwa nani? Mimi naitwa nani? Hao wakora wakija mtaambia Wahonya alikuwa hapa. Faruk nani? Nitashinda wale wakora. Sasa wacha niite hawa candidates wote wakuja hapa. Wote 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 hapa haraka haraka. Haya. Huyu Andanje, hebu atanze, hebu weka hiyo muziki nione. Weka hiyo music. Haya, Manyasi ya dance nione. Weka music wewe. Asante Manyasi, Kangwana dance nione. Ndakwa dance nione. Haya, Ryan na dance nione. Haya, anaitwa Shimbaka dance nione. Haya, nataka hao wangwana washike mkono kila mmoja. Shikaneni mkono. Hawa ni wangwana wa Malava wameshikana mkono. Yule mtu atatoroka hapa, tufanye nini yeye? Tuweke nyumbani, sio? Hebu wekeni mkono wenu juu hao raia waone.
Hawa ni viongozi wa Malava wanaomba kura. Hawa wanatosha, watoshi? Hawa waendelee kuomba kura Malava, waendelee kuomba ya amani. Mungu awabariki hawa viongozi, muendelee namna hiyo. Mungu awabariki, asante sana. Sasa wacha niite, nimeona wageni wengine wamefika hapa. Haya, hao vijana wako na nguo ya green. Vijana we, tumesikia na nimepeana nafasi kwa kila mmoja. Wacha tupokee wageni wengine bado wanakuja. Tuko na Waindaba anaomba kiti ya sukari. Aje hapa azungumzie wakulima na atoe kiti. Na Pamela amalizie. Waindaba,
Asante. Mheshimiwa Farouk, wabunge wote, mimi naitwa James Mtele Waindaba, nasimama hapa kuombea kiti ya Kenya Sugar Board, director wa Kenya Sugar Board. Nataka kurepresent wa farmers wa miwa. Niko na pesa kidogo hapa ya kutoa. Asante. 10,000.
tupigie makofi 10,000. Director Waindaba anaomba. Wacha tumuite mama Waindaba anasindikizwa. Asante sana. Weka hapa. Weka hapa. Tumuite Pamela aje aseme nombuchere. Tumpigie huyu mama makofi pia aseme.
Mlembe bosi, mlembe handi. Esye bananga bari Pamela embere omukoko wa Sarah Bench khurula Malava yamo.
Music zenu si sawa.
Ulirakho mushere weru Sarah Bench. Yabolanga ari shina koluboya bari wina. Siesi nenya khuombakho ekura ya obudirector bwa Sugar Board Upper Western.
Oh. Na uweke pale.
Upper Western eni khwalobola khuri Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia, Uasin Gishu nende part of Nandi County. Esie nisio mukoko okhuranga Mukabras wa papa yaweresia omukunda sieka 10. Ne endakanga eming'onya mushikulu a shipala yao. Kho nenyanga endi mumberesie ekasi ino ebakholere lero mutemekho mukoko mulawuliranga. Simwalola khotsa wanje weindaba uno khuberewo, lakini yabere omundu wetsingufu yakholenje ekasi indayi. Dr. Inyangala yesi uberewo, ubere nende PS. Emikasa chibili chakona mushitanda kweli. Kho mulaweresia omukoko ita murio muno emberekho nende shindu shititi shinenya khwana. Asante sana.
Kibet.
Bet.
Wahonya. Hebu mwambie jina yangu mpya huyu mama asikie. Ameleta
Asante sawa khonya. Okhonyanga nakhumanya sana.
shilingi changu.
5,000.
Mama Rere 5,000, mpige makofi. Alafu chairman ya UDA ameleta 5,000. Iko mgeni, nataka tutarajie wageni wa mwisho ndio niite governor, kwa sababu niyo governor wa sehemu hii. Na mimi nataka niseme ya kwamba watu ya Malava yangu ya mwisho ndio niite wageni wa mwisho tutoe, na naona leo tumefanya mambo. Kwanza nimesema hii laboratory mimi mwenyewe nitajengea hii shule ya Chevoso mpaka iishi. Mimi nataka tusikie sauti na nyimbo ya Kimani Ichung'wah. Hebu tusimame na weke densi na tusisukume wananchi. Msisukume wananchi, polepole tu. Weka music ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Wapi nduru yake wa mama oye? Na mweke mkono juu namna hii akifika hapa Kimani. Asante sana. Haya. Asante sana Kimani, karibuni. Haya, nimesema hii shule ya Chevoso wapi MCA hapa? MCA wetu kuja hapa juu. Hii shule ya Chevoso Boys ama girls ama mixed school. Mimi nitampatia huyu mungwana milioni 1 aanze foundation ya hiyo shule.
Asante sana Safaru.
Na mimi nataka mchague mbunge ambaye hatakuja kuweka chini watu ya Malava. Nyinyi ya watu ya Malava niambia mtachagua mbunge watafanya kazi. Hamutachagua mtu ambaye ako na fitina. Hamutachagua mtu ambaye ako na uchochezi. Kuwa mtu ambaye atakawanya jamii ya Malava. Mimi nitajenga laboratory mpaka watoto wawache kwenda kilomita 7 kwenda kusoma.
Asante sana Safaru.
Watu ya Malava, huyu mungwana aanze shule. Asante sana.
Karibu sana sana.
Jambo langu ya mwisho na nataka mnisikie. Hawa wanamuziki kutoka Central Province walifanya vizuri sana. Walikuwa wameambiwa watu wanamuziki kutoka Central Province wakakataa, wakasema riswa. Hebu tuseme riswa. Watu ya magharibi wa Central Province vijana katika bunge anaitwa Mutuse Mwenge amefika hapa Malava na mtamuona yeye live. Mnataka kuona live? Mnataka kuona vile aliweka motion? Aliweka akatoa mkabila akapeleka wapi? Nyumbani. Yule mkabila kweli ni mkabila ajabu. Akikula lunch anaongea shares. Akikula dinner anasema Waluhya hawafai kupata bonus. Akila anaongea maneno ya uchochezi. Akiamuka kwa usingizi anatutangazia vita 2027. Nyinyi watu ya Malava muweke mkono juu nione. Huyu mtu nataka tumkemee riswa na tumwambie aende kabisa, na mwisho tuweke mkono waone kwamba watu ya Malava ni watu wa Malava. Mlimuona yeye hapa? Amewahi kujenga toilet? Atarudi Malava atanganya watu ya Malava? Anatumia makibaraka. Mtakubali makibaraka wao? Na nyinyi ndio mlikataa wakibaraka mkapatia Barasa kura. Mtu mmoja anaitwa Boni Khalwale aliniambia working with Malala is just with working with nothing. Nyinyi watu ya Malava leo nataka mniambie, huyo mtu anatosha kukula ama atoshi? Atoshi sio? Aende asiende? Watu ya Malava, ule mkabila wa Kenya mkubwa, tumwambie yeye nini? Malava nataka kusikia sauti mpaka huko, ashindwe asishindwe, aende asiende. Sisi tuko Malava kesho, kesho kutwa mpaka Yesu. Langu la mwisho, jirani mwema ni yule anafanya mambo mazuri. Swali ni je, nikuje Malava ama niende? Tarehe 20 hapa Malava, na hiyo mkutano itakuwa Butali Kulo. Hawa vijana bodaboda wanaendesha bodaboda si kwa kupenda. Akiulizwa na mama, leo ungenipa raundi 2, anapeana moja kwa sababu hana uwezo. Hawa vijana wasaidiwe, sio? Kwa sababu mnajua jinsi ya kuendesha pikipiki na bodaboda, si mgongo inaumia, nguvu itapatikana. Mimi nikikuja mimi niimbe kidogo muone. Na wamama waimbe na mimi kidogo. Kuja hapa, wamama hapa.
Wamama oye! Tutashinda mkabila. Aende, aende, akipata Malala aende na yeye. Mwambieni yeye awache kutusi mimi. Mimi naitwa Wahonya. Mimi naitwa nani? Nitembee Malava, sitashinda hawa. Asante sana. Sasa wacha niite wageni wa mwisho ndio tufanye harambee. Asanteni wamama sana. Thank you. Asante. Nitapiga picha na nyinyi. Okay. Haya, principal wa Shamberere. Principal wa Ndaita, principal wa Shamberere ametumana 5,000. Wacha sasa niwaitie na ningependa mjisisimue. Wamama oye! Sisi tualike rafiki yetu anaitwa Mwengi Mutuse ambaye aliondoa Rigathi Gachagua kwa ile motion. Hebu tumshangilie yeye kwa makofi. Hebu tusimame na kumshangilia yeye.
Haya, haya, haya. Watu wa Malava, Bwana asifiwe. Watu wa Malava, Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. God is good and all the time. Murembe. Sasa kwa wale wachache ambao labda hatujuani, mimi naitwa Mheshimiwa Mwengi Mutuse, kwa wakati huu ni mbunge wa Kibwezi West, sehemu za Ukambani. Nimekuja hapa kwenu Malava kwa mwaliko wa ndugu yetu Farouk Kibet na viongozi wenu ili tukuje tujumuike na nyinyi tusaidie kina mama. Je, mmetukaribisha hapa kwenu? Tukaribisha hapa kwenu? Wale mliko huko nyuma, nataka nisikie kwa sauti kubwa, mmetukaribisha hapa Malava? Na simutuonyeshe kwa mkono jameni, tujue hapa kuna upendo. Jambo la kwanza, kwa sababu tumeendelea na najua tunaenda mahali kwingine, nataka niongee mambo mawili matatu. Jambo la kwanza ni kusema kwamba hapo mbeleni wakati tulipiga kura, nyinyi watu wa Malava, nimeangalia kura yenu ya urais mlipigia William Ruto na ile ingine mlipigia Raila. Ni kweli ama si kweli? Hivi leo tunavyoongea hapa tukiwa Malava, Mheshimiwa Rais William Ruto na Prime Minister wetu wa kitambo Raila Odinga wanafanya kazi pamoja. Je, mumeona hivyo wanafanya kazi pamoja? Kwa hivyo kama wewe uko hapa Malava na ulipigia William Ruto kura na ile ingine ulipigia Raila Odinga kura na wao wanafanya kazi pamoja, si ni hekima hata sisi tukiwa hapa mashinani tufanye kazi pamoja kama viongozi wetu ambao tulipigia kura? Wale wanasema kwamba Ruto na wale ambao tulipigia Raila Odinga tutafanya kazi pamoja, jameni, munionyeshe kwa mkono. Pili, mnajua baada ya kura, wakati Mheshimiwa na Farouk Kibet, jamaa akasema kwamba pale State House ameweka mitego, ati mbunge wenu wa kitambo Mheshimiwa Malulu Injendi ambaye alikuwa rafiki yangu akitaka kwenda aonyeshe shares. Mheshimiwa wenu wa kitambo akienda kuwatafutia maji, inasemekana kwamba ati kumewekwa mitego, hawezi kufikia rais. Ndio sisi tukakaa chini na viongozi wa bunge tukiongozwa na Kimani Ichung'wah ambaye tuko na yeye hapa, mimi nikiwa mbunge wa Kibwezi nikasema enough is enough, kila Mkenya analipa kodi. Tukaweka mswada kwenye bunge, huyu Rigathi Gachagua tukasema one way to Wamunyoro. Alienda ama hakuenda? Alienda ama hakuenda? Nataka niwaulize tukiwa hapa Malava, nyinyi mnataka ukabila ama mnataka maendeleo? Nataka niwaulize tukiwa hapa Malava, nyinyi mnataka viongozi ambao wanajali wananchi ama mnataka viongozi? Halo, na niseme kwa sauti kubwa, mnataka amani Kenya ama mnataka vita Kenya? Mnataka amani Kenya ama mnataka vita Kenya? Kenya kuna grupu mbili ya siasa. Grupu moja inaongozwa na William Samoei Ruto. Semeni William Samoei Ruto. Na hiyo ndio grupu ambayo iko Malava leo. Hii ni grupu ambayo inataka Kenya moja. Hii ni grupu ambayo inataka maendeleo.
Hii ni grupu ambayo inataka Mkenya yule wa chini kabisa ainuliwe, akuwe na pesa ndani ya mfuko. Alafu kuna grupu ingine, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna grupu ingine ambayo inasema mtu ya Malava asilipwe akipeana sukari yake kwenye kampuni ya sukari. Kuna grupu ingine ambayo inasema ati ni watu wachache tu ndio wanafaa kupata manufaa ya Kenya, Mkenya ambaye ako hapa Western hafai kupata barabara. Hiyo grupu mnaijua? Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Hii grupu inatoka Wamunyoro leo asubuhi, kesho jioni inaenda Tseikuru. Halo? Halo, watu wa Malava jameni, niseme nisiseme? Nyinyi mtafuata watu wa chuki na ukabila ama mtafuata watu wa maendeleo? Mtafuata watu ambao wanataka kugawa Kenya na kuleta vita ama mtafuata wale ambao wana empower kina mama? Hebu nionyesheni wale wanasema tutaenda na William Ruto. Asanteni sana. Mimi sitaki niongee mengi sababu najua tunaenda huko mbele. Lakini nataka niwahakikishie kwamba tutatembea hapa na ndugu yetu Farouk, tutatembea na gavana wenu Ferdinand, kwa sababu mlikuwa na mbunge ambaye alikuwa na wajali sana. Kweli si kweli? Na hatutaki pale pamebakia paweze kuingia nyoka aweze kuharibu nyumba. Kama sio kweli? Kwa sababu wakati ukifika tutakuja hapa tusikize vijana vile wanasema, tusikize kina mama vile wanasema, ndio tuende pamoja tukamilishe kipindi ya Malulu Injendi kwa njia ya amani na njia ya maendeleo. Mungu awabariki na nawakaribisha kule Kibwezi, hata nyinyi mkuje mtembee na mjue kwamba tuko pamoja Kenya. Lakini nikimalizia, ndugu Farouk, unajua alo, hawa viongozi wote ambao wanatupigia kelele kutoka asubuhi mpaka jioni si watu wapya hapa Kenya. Huyu ndugu yetu Kalonzo Musyoka amekuwa waziri karibu miaka 24 chini ya Mheshimiwa, na akakuwa naibu wa rais wa Mheshimiwa Mwai Kibaki. Kweli ama si kweli? Amekuwa bunge, alikuwa huko mbeleni mtu ya mkono ya Rais Moi, na sasa alikuwa naibu wa rais kwa miaka 2. Hao wengine wote wametembea na wao wamekuwa wa mawaziri. Kama umekuwa kwa kiti kama vile mimi ni mbunge wa Kibwezi, wakati nitaenda kuomba scorecard, wataniuliza, je, wakati umekuwa mbunge ni nini umetufanyia ndio tuweze kukuongeza kipindi kingine? Kweli ama si kweli? Nataka bara hata kilomita 1 ya lami ukitaka urais wa Kenya. Hata mimi afadhali nimefika Malava leo, nitatoa senti yangu kusaidia kina mama. Mumuulize ni kitu gani alifanyia watu ya Western ambayo ina kuja kuomba kura yenu kuwa rais wa Kenya. Vile vile huo mkora mwingine anaitwa Wamunyoro. Kazi yako ilikuwa ni kufukuza makabila ya Wakenya yasione rais. Kazi yako ilikuwa ni kunyang'anya watu haki yao na mali yao. Tuonyeshe that you did for the people of Kenya for the 2.5 years that you are deputy president for the people of Kenya that you imagine in your head. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Kwa sababu hamjatoka mbinguni, tunawajua, mmekuwa hapa. Siku ingine ili tuendeleze hii maneno agenda vile mmetukaribisha. Nikifika Kibwezi nipatie watu wa Kibwezi salamu yenu. Watu wa Kibwezi salamu waonyeshe kwa mkono. Asanteni sana kwa sababu nimefika hapa sababu ya mambo ya kina mama.
Huyo mungwana anaitwa Mutuse, anatosha atoshi? Siwindi anatosha yeye. Amesema akifika Kibwezi awasalamie. Hebu tusalamie, apeleke salamu kutoka Malava. Asante sana. Atakayefuata kwa ufupi ni Mheshimiwa Fred Ikana, mbunge wa Shinyalu. Wapi music yake?
Sauti ya Simba wasema Maharata kwa mwisho msanya mrugenge wala kubichachi.
Haya, Malava oye! Malava oye! Muriena bandu banje. Khole khole mirembe cha jirani.
Asante. Basi mimi pia nimefika hapa kama jirani mwema kutoka Shinyalu, nikiwa yule anayewachungia Wakabras wa kule Ngolomosio, Bulovi, Lubao na kwingine, tukiongozwa na Mheshimiwa Ichung'wah na Mheshimiwa Farouk ili kutekeleza kazi ya kuhakikisha zile ahadi tulizozipeana wakati tukitafuta kura. Na mimi na Mheshimiwa mwenda zake Malulu Injendi tulikuwa kwa ile timu ambayo tulitembea na rais huku tukiwaambia wakati mtatupatia nafasi ya uongozi na nyinyi tutakuwa viongozi wa kukaa na kina mama, vijana na wazee ili kuhakikisha tumewatoa katika hali ya chini mpaka hali ya kwenda juu. Tuliwaambia mambo ya bottom up. Basi tumefika hapa kwa ajili ya shughuli hiyo. Najua mmezungumziwa mambo mengi, mimi sitazidisha zidi kuunga mkono wale waliozungumza mbele yangu ya kwamba tumefika wakati hapa jitathmini na tuangalie ni barabara gani ambayo tunataka kutembea. Na mimi nawaomba watu wa Malava, watu wa Kabras, tutembee barabara ya maendeleo, tutembee barabara na tutembee barabara ambayo itamaliza chuki za kikabila. Na hii barabara kiongozi ni William Samoei Ruto. Jinsi mlivyosimama na William Ruto, hata hii nafasi ambayo kwa bahati mbaya hapa Malava ilitokea kutokana na tutakapofika, msimame na sisi na mtupatie kiongozi ambaye atatusaidia kutembea kwa hiyo barabara ya maendeleo, amani, umoja na chini ya William Ruto. Mtafanya hivyo? Hebu tuone ni wangapi wanakubaliana na mimi. Asanteni sana. Wacha nikomee hapo kwa sasa. Nimewaletea kitita cha shilingi 100,000, 100,000.
Huyu Fred Ikana, mnamuona yeye? Si kutoka Shinyalu? Anatosha atoshi? Wamama, mtu akija kuwaunga mkono mnasema aje? Mnasema aje? Tumpigie Fred Ikana makofi 100,000. Chairman ya UDA Shinyalu 10,000, makofi kwake. Wacha niite, wacha tusikie, ngoja Emirates, ngoja Emirates. Wacha tuite kijana mwingine kutoka Tanzania. Kijana ni Mluya, amechaguliwa Taita Taveta. Simu good. Lakini ajabu moja, yeye amechaguliwa na Wataveta akiwa Mkenya. Huyu mungwana anaitwa wapi? Sauti ya mjumbe kutoka Taita Taveta.
Malava oye! Malava oye! Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila amen. Kwa heshima ya mgeni wetu wa heshima leo, kaka yangu mkubwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na gavana wetu, kwa heshima yenyu wapendwa, naomba niseme mambo matatu. La kwanza, watu wa Malava, mimi nimekuja kusema asante kwa sababu mlinipatia rafiki. Marehemu Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa rafiki yangu sana. Alinishika mkono nikiwa bunge, na nilipopata nafasi ya kuja hapa nilisema nikuje niwapatie pole na niwaambie Mungu aendelee kupumzisha roho yake mahali pema peponi. Bwana Yesu asifiwe. La pili, Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, amsaidiaye maskini amemkopesha Mwenyezi Mungu. Leo mimi nimekuja hapa Malava kumkopesha Mwenyezi Mungu kwa ule wema ambaye alinitendea mimi, mtoto wa maskini, mtoto wa jamii ndogo kule Taveta, nikachaguliwa kuwa mbunge wa eneo bunge la Taveta. Vile mmesikia kutoka kwa kaka yetu Faruk, mimi naitwa John Bwire na ndio mbunge wa eneo bunge la Taveta.
Nimekuja kwenyu kwa ajili ya kushikana na wamama ili tuwasaidie, na najua tukifanya hivyo tumemkopesha Mwenyezi Mungu. La pili la mwisho, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, mimi nimekuja, unajua kule kwetu Taveta sisi hatuna shida na viongozi wengine, na mimi hata unanijua mimi nakuaga kama mtumishi. Mimi na shida na kiongozi mmoja peke yake, yule kiongozi wa shares alikuja akaangalia wajane, tukamuita kuchangia kina mama, akatuambia eti sisi hatuna shares kwa serikali, eti hatuwezi pata maendeleo. Juzi nikamwambia, na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Malava, nilimwambia tabia ya kugonganisha Wakenya, tabia ya kupinga SHA, tabia ya kupinga maendeleo ni mambo ya kijinga. Eti akaniambia, nikapigiwa simu na mmoja wao akaniambia kwa nini ninamwambia ako na tabia za kijinga. Lakini mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Malava, ukichochea watu wapigane mwaka 2027 ni ujinga ama si ujinga? Mbona mnaongea kama mnamuogopa ama nyinyi mnamuogopa? Ukichochea watu wapigane ni ujinga ama si ujinga? Ukiambia watu eti Kenya ni nchi ya shares ni ujinga ama si ujinga? Ukipinga wakina mama wasipate SHA watibiwe bure ni ujinga ama si ujinga? Ukipinga mambo ya maendeleo ya nyumba ni ujinga ama si ujinga? Na mtu ambaye anafanya tabia za kijinga ni mtu aina gani? Ni mjinga ama si mjinga? Kwa hivyo waende wamwambie Bwire amesema, kwa sababu anachochea vita, kwa sababu anapinga SHA, kwa sababu anapinga maendeleo, yeye ni mjinga. Mimi nimesema hivyo. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Na mimi namaliza nikisema hivi, sisi tumeonyeshwa njia nzuri na Mheshimiwa William Samoei Ruto ya kuunganisha Wakenya pamoja. Mimi nimetoka kule Taveta, yeye ameniambia nikuje nishike wamama wa Malava mkono. Na huo ndio uongozi tunataka, uongozi wa kushika Wakenya, uongozi wa kutembea pamoja, na Mungu wa mbinguni atatubariki. Na mimi kama mtoto wenu nimetoa shilingi 100,000 kusaidia kina mama.
Huyo mungwana anatosha. Mtu ametoka Taita Taveta, mnajua Taita Taveta ni huku ama huku? Si unaona mnasema huku, huku ni Kisumu. Taita Taveta ni wapi? Ametoka mbali kwa unga wa mama, amefanya vizuri mbaya. Wapi vikelekele na makofi yake? Wacha tuite chairman wetu wa Kakamega, Mheshimiwa Bernard Masaka Shinali. Omwana uno mwamanya, musahulu mwamanya, anatosha atoshi. Aongee, abolele luya. Salamia watu.
Asante sana Mirembe bosi, Mirembe muli balamu. Nimefika kuja kuungana na nyinyi wa mama zetu ili tuweze kumsaidia na kuendelea kutoka hapa, tuendelee na programu zingine. Tanena kwa ufupi. Nikisimama hapa, nataka nirudishe shukrani kubwa kwa viongozi wetu, Mheshimiwa Ichung'wah, Governor, Mheshimiwa Farouk. Na nataka niwatume warudishie Rais shukrani kubwa kwa sababu pesa za Malava za CDF za maendeleo zimeendelea kukuja, zimeingia ili miradi ile ilikuwa imepangwa na Mheshimiwa Malulu iweze kuendelea. La pili, mimi nimeona watu wametoka huko, watu wengine vijana wetu wa hapa wanakimbia kwa barabara wakisema tawe. Tawe is to say no. As we are saying yes. Huwezi enda mahali ya kusema hapana, hapana. Wewe umekuwa na nafasi ya kuwa kwa serikali. Kuja kwanza utuambie Nilifanya A, B, C. Wote hakuna kitu ya kuonyesha. Wote wale wanakuja waonyesha hata kama ni choo walijenga hakuna, na wamekuwa kwa nafasi za kuongozi. Sisi tunataka kufuata kama sisi tumeona rais wetu wa Kenya akija hapa Malava mara nyingi sana, akija hapa Kakamega na Western mzima mara nyingi. Budget iliyopita sisi tuliona pesa zinaenda mahali pamoja nyingi sana, ilirekebishwa ndio kwa sababu barabara hapa Kakamega zimekuwa advertised. Tumemwambia sisi tunataka ufike hapa kama watu wameanza kuona lami inatembea, na amesema hivi karibuni contractors watakuwa kwa ground, tuanze kuishi kama Wakenya wengine, tukilipa ushuru tupate haki ya ushuru wetu. Wamama oye! Wamama oye! Kwa kina Ichung'wah huko si wamekuwako na hii kitu hapa hapa Sugoi, hata mtu akisukuma tu hivi na inaanguka Western. Sasa sisi tutakosa kuivuta. Mimi nataka kumshukuru nyinyi watu wa Malava, nyinyi ni watu werevu sana. Ukiangalia constituency zetu hapa Western, watu wamehangaika kidogo, wanaenda pande hiyo, wanarudi pande hii, wametoka kwa serikali. Kweli urongo? Itakuwa wakati huu, wakati serikali iko na sisi, tutaenda kando. Mchakue mtu analeta hapa kusema tumeleta huyu, tuchakue kijana yetu ule sisi tumeona kwa hale watoto wa Malava, lakini akuwe katika serikali, atembee na serikali, aendelee na maendeleo ile ilikuwa imeanzishwa na ile rais anataka atufanyie. Tunakubaliana na hiyo? Bandu ba Western kula chendala. Sisi tunaamua wakati huu hatutakawanyishwa na watu wa kudanganya. Mimi nasikia jamaa, at least nimeona Ichung'wah, nimeona hapa mara mbili mara tatu, lakini kuna jamaa mmoja ndio tunamsikianga akitupa maneno, akitupa maneno. Huyo ni kiongozi? Sisi tunataka kiongozi ule atakuwa kiongozi ako kona moja, yeye anatosha kuwa huko hiyo kona, akuwe chairman wa pale chini wa Munyoro, akae huko Mirembe bosi. Si tuliona Deputy President akitembea hapa juzi, chini ya mwaka mmoja amefika Kenya mzima, na mtu amekuwa kwa kiti miaka 2 hajafika mahali popote. Na mandugu zetu wale mnapoteshwa kwenda kuongea tu maneno, tunamuomba saa hii mrudi tutembee pamoja katika serikali, na serikali hii ni ya Wakenya nusu. Hiyo president wetu has been very clear to us, amesema anakaribisha kila mtu. Sisi tumeona mpinzani mkuu wa rais alikuwa mheshimiwa, lakini amemwelcome. Saa hii si wanafanya kazi pamoja. Oparanya wetu si yako hapo, si ametuleta, si anakujanga. Sisi tunataka pia niambie Oparanya ya kwamba sisi tulikuwa hapa kwa mambo ya groups ya wamama na iko chini ya wizara yake pia, na yeye akuje amuongeleshe serikali, na ako hapo kamili. Tuko pamoja mlindi.
Haya, shindu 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 mghwasi shindu shindu Masaka 100,000. Huyu mungwana anatosha. Akifika huyu Bernard tumtume huko, tumwambie Malava ni sawa. Malava watu anataka kusikia Malava wanasema wako kwa serikali ama upinzani. Hata mmoja alijaribu hapa, watu ya Malava wakamwambia hapana, simulisema. Asante Bernard.
Chief wetu, kwa sababu ya heshima hatuwezi kuoverlook viongozi wetu wa nyumbani. Mama chief wa area hii